Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na nyinyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.
Kwenye makala yetu leo hii tunaangazia kilimo cha mboga aina ya kabeji tukiwa na mkulima Musa Bukusa kutoka kijiji cha Sinoko, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Kwanza nilitaka kufahamu kutoka kwake ni nini hasa kilichomchochea kuanza kufanya kilimo cha kabeji, na je, ni aina gani ya mbegu ya kabeji ambayo mkulima huyu amekuza shambani mwake?
Naam, karibu kwenye kipindi cha Ukulima Mazao Bora. Bado tunaangazia kilimo cha mimea aina mbalimbali, na bila shaka nimebinafsika kuweza kupatana na mkulima mmoja ambaye anakuza kilimo cha mboga aina ya kabeji katika eneo hili la Sinoko, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, na bila shaka mwenyewe atajitambulisha na atatueleza ni nini hasa kilimchochea kuanza kilimo hiki cha mboga aina ya kabeji. Karibu sana ndugu, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Musa Abukusa. Mimi kilimo hii
Angalia kamera.
ile mapato yangu kidogo kidogo huwa napata kwa barabara, ndio alinifutia nikaona ni heri nijinufaishe na hii kilimo biashara kidogo. Nilipoanza kidogo, mwaka wa kwanza nimejaribu kilimo hii kidogo ni kitu kama point 3, na nikaona ni kilimo mzuri sana. Niposa imenifutia mpaka sasa niko na eka 2 ya kabeji.
Mkulima anafaa kujitayarisha kivipi ili kuanza kilimo cha kabeji? Mkulima Musa anafafanua.
Na kwa kifupi tu tueleze, mkulima anafaa kabla ya kuanza mradi huu, unafaa ujipange kivipi? Kama mkulima anafaa kujipanga kivipi kabla ya kuanza mradi huu?
Asante sana. Hiyo lazima ujipange sawa sawa, kwa sababu unapoelewa cabbage ni ngumu kidogo, because lazima paka uelewe vile kwanza ujue dawa, mbegu, weke kwa seedbed ndio madawa, na pia mchanga pia ni bora ufanye uchunguzi wa mchanga ujue wapi naweza panda ikafanya mzuri.
Kwa kifupi tu tueleze labda, wewe kama mkulima, ni mboga, kuna aina ya kabeji mbalimbali, kuna mbegu mbalimbali aina ya kabeji. Katika shamba lako hili umekuza mbegu aina gani na ni kwa sababu gani ukakuza mbegu hii?
Hii kuna mwaka nimejaribu kupanda hapa Brukta F1. Hiyo mbegu hiyo ilikuwa mzuri sana. Nilipo sasa nimejaribu kupanda hiyo mbegu hiyo. Kwa sasa nimeimprove kidogo, niko na Brukta F1 na Kiboko. Kuna kabeji aina ya Kiboko F1. Sasa ziko mara mbili hapa. Hiyo kabeji hiyo nijaribu kufanya uchunguzi kwa marafiki zangu, wakaniambia ni mzuri. Niposa hata nikaongezea Kiboko, lakini yeye ni mai panda ikafanya mzuri sana, ni Brukta F1.
Je, mboga aina ya kabeji inafaa kukaa kwa bedi kwa muda upi kabla ya kuweza kupandwa shambani? Mkulima Musa anatufaa zaidi.
Sasa hivyo tumenunua hii Brukta F1 ambayo umesema kwamba umepanda kwenye shamba lako. Mkulima anafaa kufanya vipi? Kuna ile matayarisho ya kwanza, utayarishe bedi pale, uhakikishe kwamba umetuta mboga yako, alafu pale baadaye inafaa ikae kwa hiyo bedi kwa muda upi ndipo mkulima akaweze kutransfer kwenye shamba ili akaweze kukuza mboga zake?
Lazima kwanza uandae shamba mzuri penye utaweka seedbed. Ndiposa mimi ni mkulima mdogo na uwezo yangu haiwezi kunifanya nikaenda kwa wale watu wanasemanga, wale unawapelekea, unanunua mbegu unawapelekea alafu wanakuzalizia seedlings. Mimi ni mkulima mdogo, sina uwezo hiyo. So inabidi shamba yangu nitengeneze mzuri, niweke lime mzuri, nirudie mara mbili mara tatu, mchanga nichunge mzuri, alafu nimwage maji loe mzuri. Alafu nichukue mbegu yangu, nichukue kajembe ama kijiti, nipige mtaro ndani pole pole bila haraka, pole pole bila haraka. Alafu unyunyize pole pole mbegu yako kwa hizo laini hizo. Alafu unyunyize maji. Usifunike na mchanga. Mimi huwa sifunike na mchanga. Unanyunyiza maji na ile water gun. Unanyunyiza na maji pole pole. Kisha loa, ndipo hasa ufunike nyazi. Unafunika nyazi ili ile joto hiyo ifanye nini yote haraka, mbegu yote haraka. Baada ya siku 3, siku 4, ukienda kuangalia, usiwache mbegu hiyo ikaota ikakuwa kubwa sana, bora imechomoka.
Unaweza kutoa hiyo nyazi hiyo kwa haraka, kwa sababu ukiwacha itashikana hiyo nyazi hiyo itaweza kusokota because inataka nini? Jua. Sasa hapo hivyo utaanza kuimwagilia, ukishatoa unaitandikia hiyo matandiko yake hiyo, kwa sababu ya either kunaweza kuwa na mvua mingi ama vitu mandege kuja kuharibu, unazuia, maana yake mandege inaharibu. Sasa unaizuia, alafu itakaa kwa seedbed 1 month, kwa bed 1 month. Second month unafaa tayari shamba imelima, ulima kitambo, imeoza mzuri. Bas sasa unaweza anza kutransplant.
Kwa muda inafaa ikae kwa bedi muda upi ndipo ukaweze ku transplant, kama mkulima anafaa kufahamu kama kuhusiana na swala hilo?
Hii mbegu hii, wakulima wenzangu, hii kama umefanya mzuri hiyo ukulima hii ya kabeji hata sukuma haiwachani mbali, ni pamoja tu. Ndiposa inabidi utie bidii kumwaga maji. Ukimwaga maji mboga hata inakuwa kwa haraka, lakini ukichelewesha hiyo mboga hiyo pia masiku tena haiwezi kuwa haraka. Na inapokuwa kwa seedbed, kumbuka nilikuwa nimesahau kuambia, lazima ukuwe na dawa za kama ingali kwa bed, upige ili vidudu isiandame kama kwa bed. Lazima uanzie matibabu kama ingali kwa bed. Ndipo hata mtoto mdogo kutaka kuwe na afya njema lazima umtunze kama angali mdogo. Ndiposa itafika ile wakati wa transplant within 1 month itakuwa ni sawa kabisa. Yeah.
Naam, bila shaka shukrani sana kwa kuweza kutuelimisha kuhusiana na kilimo cha sukuma, matayarisho hasa ya kwanza ya kilimo cha kabeji.
Kabla ya kupanda mboga aina ya kabeji shambani, mkulima anafaa kulima shamba hilo mara ngapi? Mkulima Musa anaeleza zaidi.
Sasa tunataka tu transplant mmea wetu wa Brook Type 1 wa kabeji pale. Mkulima, hii shamba mkulima anafaa kuwa amelima mara ngapi ili akaweze kutransplant mboga yake?
Hii nataka ulime mara mbili. Mara ya kwanza unalima mzuri ili nyasi kama ni kwekwe ikauke kiasi. Mara ya pili ukuje urudie mzuri, itakuwa iko mara mbili. Alafu unachukua jembe lako na kamba na unaanza kupiga mitaro. Kuna wale watu, masaa mimi natumia mitaro mara mingi kama tu ya mahindi, na kuna wenzangu wanatumia jembe kupiga shimo hadi kwa ingine, shimo hadi kwa ingine. Inachukua kama kitu kama nefua kama mita, sio mita, sentimita ngapi? Sentimita futi moja kutoka shimo kwa ingine ni futi moja. Hapo kabichi itakuwa mzuri, maana yake hii kabichi ya Brook F1 ni pana mzuri kabisa, lazima uipe space mzuri. Yeah.
Mkulima Musa ananieleza kwamba yeye hutumia mbolea DAP na CN kuhakikisha kwamba mboga zake za kabeji zinanawiri.
Naam, kwa sasa tuna transplant mboga yetu. Umetueleza jinsi ambavyo unachimba mitaro, mkulima atachimba mitaro. Ni mbolea aina gani ambayo unapandia mboga yako aina ya Brook Type 1 kama vile kabeji?
Kabichi inahitaji lazima, mimi huwa nafanya hivi, huwa na nikishapiga mitaro zangu tasha mzuri, nachukua na nang'oa mboga hiyo, natumia mbolea ya aina ya DAP. Nachukua DAP nachanganya na CN. Ndiposa hii mboga inang'ara hivi, naipea mara mbili, na ninapopanda imeshika, mimea imeshika, unajua lazima itakonjeka kwanza. Ikishashika, chukua mbolea yako DAP na CN, unachanganya mzuri, alafu unaipea kidogo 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 kidogo.
Kabeji huchukua muda gani shambani kabla ya kuanza kupaliliwa? Na je, hupaliliwa mara ngapi?
Naam, sasa tueleze labda kabeji ya kwako sasa umepanda shambani, ishashika tayari pale. Itachukua muda gani shambani ndipo uanze kupalilia na unapalilia mara ngapi kwa manufaa tu ya mkulima?
Kabichi lazima, mboga yoyote, aina mboga yoyote ama kabichi, hasa kabichi ama mboga yoyote, lazima ukuwe makini sana. Maana yake ukiwachia nyazi ndio vidudu wanashambulia sana kwa wingi. Sasa inabidi ukuwe very careful sana. Hii mboga hii lazima utunze mzuri, usiachie uchafu. Inachukua muda ushapanda. Ukiona nyazi imemea, tafadhali wewe chukua jembe, anza nayo. Na upande ya mbolea pora imeshashika, hiyo kabeji yako imeshashika, Automatic chukua dawa DAP ipatie, kwa sababu inatakana itoke na nguvu chini. After hapo hivyo lazima pia ukishafanya namna hivyo lazima pia usahau kuwa knapsack kwa mgongo, because hiyo umeweka hapo, hiyo ni new life imeanza kutoka kwa bed umekuja kwa shamba, hiyo ni environment nyingine. Lazima paka kila wiki lazima uipige dawa.
Na je, mkulima atatumia dawa zipi ili kuzuia magonjwa kwa mboga aina ya kabeji?
Sasa tuelezee ni dawa aina gani hizi ambazo wewe hupiga mboga yako ya kabeji wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu? Dawa aina gani hizi ambazo wewe hutumia kuweza kukabili magonjwa katika mboga yako ya kabeji?
Hizi dawa ziko mbalimbali, na hii dawa kuna dawa inaitwa Diazinon. Hiyo dawa ni mzuri sana, Diazinon ni mzuri sana. Kuna dawa ingine inaitwa Pestwort, kuna jina iko hapo Pestwort. Hiyo dawa hiyo ni pia ni mzuri sana. Alafu natumia hii kampuni za Osho, tumia sana vitu kampuni ya Osho. Hiyo ni mzuri sana, maana yake utaenda pale atakwambia hii dawa ni mzuri, ukija kuchukua utaona ni mzuri. Alafu lazima ukuwe na pia na barafu. Sio nyanya peke yake kupikwa barafu, hapana. Cabbage lazima paka uchanganye dawa ya vidudu, uweke barafu na uweke folia. Sasa ishafika kama kiwango kama hii yangu hii, lazima uweke folia. Na ni kila wiki lazima uwajibike, lazima upige. After kumwaga maji, kesho yake lazima uweke na pesa kwa mgongo ndio iwe sawa sawa.
Kwa manufaa ya mkulima pia nilitaka kufahamu kutoka kwa Bwana Musa, je, kabeji huchukua muda gani shambani kabla ya kuanza kufunga?
Kabeji inachukua muda gani shambani ndipo ianze kufunga? Maanake hizi zako tayari nishaona zishaanza kufunga, ili mkulima pia ukaweze kufahamu. Na inapofunga, dawa gani ambayo unafaa kupiga ili kabeji iweze kunawiri?
Hapo awali nimeshakwambia cabbage ni maji. Mimi cabbage yangu hii nikumbuka mzuri kabisa, nilipanda Disemba tarehe 26. Wakati naenda Christmas, mimi sikwenda Christmas, nilikuwa kwa shambani hapa na watu wanapanda. Kufikia sasa ni kama mwezi mmoja na nusu hapo hivyo. Lakini unaona tayari nishafunga hapo hivyo. Na hii kabeji inachukua, ukifanya hesabu mzuri, ni miezi 3. 3 months nafaa ilikuwa inaanza kutoka. Na iwapo ukidelay kuweka maji itachukua hata miezi 4 zaidi ya hapo. Sasa mimi senye sahi natia ni kuweka maji isipate, lazima ikunywe maji. Maji ndio kitu ya muhimu sana na madawa.
Baadhi ya kabeji kwenye shamba la Bwana Musa lina rangi ya manjano. Je, ni nini kinasababisha?
Kuna kabeji zingine kwenye shamba lako nimeona kwamba ziko na mashimo na zingine zina turn yellow kidogo pale. Labda ni nini ambacho kinasababisha kabeji hizo kuweza kufanya hivi?
Hiyo kabeji hiyo ni kwa sababu ya kwanza, hiyo mashimo hii nimeweka mashimo hiyo ni kwa sababu ya maji. Nikipiga maji iweze kusimama ndani, maji isikimbie kwa shamba. Hii kabeji hiyo unaona 1 2 3 hivi sio mzuri sana, ni kwa sababu ya maji. Maji ni hapo mahali hapo yuko slope, maji ndio inaifanya namna hivyo. Alafu kuna dawa, nimekosa tu wiki moja, nimekuwa mdhaifu kidogo, wadudu nao karibu wanifahamie kidogo, so inabidi sasa niitibu, na kutibu lazima nipige kila wiki mara 2 ndio ikue irudi sawa sawa.
Mkulima Musa anatueleza changamoto ambazo anapitia anapoendeleza kilimo chake cha kabeji.
Kwa sasa bila shaka jinsi ambavyo umefanya kilimo hiki cha kabeji ikilinganishwa na kilimo cha mmea mwingine, najua ni mara ya kwanza kuweza kufanya ukulima wa kabeji. Labda kwa manufaa tu ya mkulima, changamoto kubwa ni gani hasa katika kilimo cha kabeji?
Changamoto ya cabbage lazima, yani kwa sasa ni ghali, na ukitaka kitu yote lazima mpaka ugharamike. Kwa saa hii changamoto yenye tuko nayo hapa ni mafuta, lazima kila siku ugharamike. Iwapo kama mvua ingekuwa inanyesha hatungegharamika vile, ungekuwa ni dawa peke yake na kupalilia. Lakini saa hii ni uandike watu kwa kushika hiyo pipe tukimwaga maji. Lazima hata wakati wa mvua huwezi tumia dawa ya kuspray sana, maana yake mvua inanyesha, hiyo vitu hiyo vinaogopa mvua. Sasa lazima mambo iko mengi, dawa Ni dawa pia ni bei kali. Unaelewa sasa Kenya sasa hii dawa ni bei kali sana. Changamoto ni dawa, mafuta ya kutumia generator. Alafu pia inafika mahali pia tena unapofikia kati imekuwa ready made, imekomaa, unataka kupeana. Lazima pia utakuwa na changamoto, mtu anakuambia bei fulani, bei fulani, bei fulani. Sasa inabidi uone namna gani itakuwa namna gani. Yeah.
Na je, Bwana Musa hutoa wapi maji ya kunyunyizia mboga zake hasa msimu wa kiangazi?
Naam, kwa manufaa ya mkulima, maanake umesema maji ni changamoto, unatoa wapi maji ambayo unanyunyizia mboga zako?
Mi maji nimeisipa kwa mtaro, kuna mtaro sio mtoni, ni mtaro inapitisha maji kidogo. Sasa nimejaribu kukinga ingalau inisaidie. Nisaidie kwa sababu ya cabbage ni maji, na hata zingine huwa nagombana na wenzangu wanatumia, lakini inabidi sasa tunasaidiana nao. Yeah.
Wakati ambapo mvua hakuna, itabidi umwagilie maji mara ngapi ili mboga yako iweze kushika vizuri?
Mambo ya maji lazima vile unavyoelewa mkulima ama wakulima wenzangu, cabbage ni kitu inahitaji maji sana. Lazima kabeji ujipange mzuri. Hasa mimi sasa naumia kwa sababu ya maji. Maji ndio changamoto. Maji ipo ndio, lakini mafuta, kwa sababu inabidi upige mara mbili au hata mara tatu kulingana na jua vile iko sahi. Jua imekuwa ghali sana. Ukitaka ifane mzuri, mtu akuja atamani cabbage, lazima ukue na pesa mzuri, at least kila wiki unapiga mara mbili ama mara tatu ikiwezekana. Yeah.
Bwana Musa alikuwa na ushauri huu kwa wakulima wanaopania kufanya kilimo cha kabeji.
Naam. Bila shaka kabla tukielekea tu kutamatisha kipindi chetu, labda tueleze tu kwa kifupi, kuna yule mkulima ambaye anafaa kujitosa, anatarajia labda kufanya ukulima wa kabeji, pia anataka kuingia katika kilimo cha mboga aina mbalimbali, utamshauri vipi huyu mkulima kama huyu?
Mkulima kama namwambia kila kitu lazima ugharamike, na kugharamika ni kuzuri kuliko bure. Sasa namuhimiza kwamba anaanza kama anaanza polepole. Maana yake huwezi kuanza kitu kubwa upande eka moja, eka mbili, hapana. Mimi nilianza na point 3 mara ya kwanza, nikaona iko namna gani, na pia nikatembelea wenzangu wenye wanakuza hizi mimea, wanakupea ushauri hivi na hivi na hivi na hivi. Kama wewe kama unataka kuanza, unaweza tembelea mwenye ako anakuza kabeji, atakuelezea hii 1 2 3. Unaenda kwa mwingine akuelezea 1 2 3. Hapo hivi utapata nguvu na utaweza kufanya kulima.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kuweza kutamatisha kipindi chetu cha ukulima wa mazao bora kutoka eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Mimi naitwa George Etyang.
Mimi Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na ninyi matawi ndani yangu, hamwezi neno bila mimi.